Vipi shabiki wa Mkaza Media, na karibu tena katika Mkaza Media. So story ya leo ni kuhusu mahusiano ya Mama Dangote, Esma na Zuchu. Kuna story imekuwa ikiendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Zuchu kutopendwa na mama mkwe wake ambaye ni mama yake na Diamond Platnumz, na watu wamekuwa wakimsema sana mama yake na Diamond kwamba ni mtu ambaye hataki mtoto wake Diamond amuoe Zuchu. Lakini kumbe kuna upande mwingine wa Zuchu ambao labda watu hawaujui ama namna gani. So Maimartha amefunguka kuhusiana na habari za Zuchu. Amesema kwamba inasemekana kwamba Zuchu ndiye ambaye hawapendi familia ya Diamond, kumaanisha mama yake na Diamond, Esma Platnumz. Kwa hiyo Maimartha amesema kwamba habari zinazoenea ni zile tu za kuwa Zuchu ndio hapendwi kule, lakini mambo ambayo Zuchu anamfanyia mama yake Diamond na Esma na familia yote ya Diamond hayazungumziwi. Kwa hiyo yeye amekuja akafunguka kuhusiana na mambo ambayo Zuchu anayafanya kwa familia ya Diamond, yakiwemo kutowapenda, kutowaheshimu. So amemsihi Zuchu amuheshimu mama yake Diamond, ampende yani, na pia amewasihi familia ya Zuchu pia wapendane na familia ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo Maimartha amesema kwamba sababu kubwa ya kwamba hakuna maelewano mazuri kati ya Zuchu na mama yake na Diamond Platnumz ni kwamba Zuchu yeye hapendi familia ya Diamond, anawagombanisha, na ndio maana hata ile posa ile siku ikitaka kupelekwa ilishindikana. Na Diamond Platnumz kama inavyosemekana ni kwamba alisema mwanzo ni lazima awasawazishe Zuchu na mama yake, alafu sasa ndio process za posa ziweze kuendelea.
Nimeambiwa jana, imebidi niwaambie nini kinaendelea. Ya habari zilizokuwa zinatoka ni za kuhusiana na Zuchu ananyanyaswa, ananyanyasika. Zilikuwa hazitoki habari za kwamba kina mama Dangote wanafanyiwa nini. Unajua ukiwa mwanahabari lazima upate habari pande zote mbili. Sasa ubalance. Sasa jana ndo nimepata na habari za kwa kina mama Dangote. Kiukweli ni mshauri Zuchu apende upande wa kina Diamond, awapende, ampende mama yake Diamond, ampende dada yake Diamond Esma, awapende ndugu zake kama vile ambavyo na wao pia kina Esma wanatakiwa wawapende upande wa kina Zuchu. Unajua mwanamke ni kiungo kikubwa sana katika uhusiano. Inabidi ucheze kama Pele, uwapende ndugu zako, uwapende na ndugu za mme wako. Sasa hiyo mwanangu Zuchu, mtoto wa mkwe wangu, ameshindwa, na ndio inayosababisha Zuchu mpaka leo hii hata barua ya uchumba asipewe, kwa sababu ilikuwa vishwe pete wiki ile ya Valentine's, maandalizi wakaelewana, ikawa iwe basi asiri. Kuna wakati Nasibu akakataa akasema, bwana mimi bwana mambo ya kuonekana naoa sasa hivi bado mapema sana, basi aje Domomo. Zuchu akakataa tena, wakaelewana tena na Diamond. Basi Diamond akasema nakuja mimi mwenyewe, lakini naomba iwe siri. Kwa Zuchu ikawa sio siri. Wakaalikwa ndugu wa Mombasa, wakaalikwa ndugu wa Dar, wakaalikwa marafiki zake Zuchu. Siku ya Alhamisi Zuchu anapiga simu, anamuuliza Rahu, tuandae menyu gani? Akaambia Nasibu, mimi siji kukuletea habari ya posa, barua ya posa, mi siji. Kwa sababu gani? Huelewani na wazazi wangu, huelewani na mama yangu, huelewani na dada yangu. Na inasemekana ndani ya nyumba ya Diamond, kwa mujibu wake Diamond anasema mimi lazima niweke chumba cha dada yangu na mama yangu kwa sababu hawa ndio watu wangu. Sasa ninasikitika kama Zuchu anashindwa kucooperate na wale watu.
Kwa maana waishi pamoja.
Waishi pamoja. Si mwakuta watu wanaishi pamoja. Ishi nao. Ina maana kama walikuwa wawili na watatu Nasibu, wewe nenda ukae wanne. Ukinunua ndala nunua pea nne. Jamani, haya maisha Ni mahesabu. Yaani usijitegemee wewe mwenyewe tu kwa sababu basi kwa sababu naishi hapa basi kila kitu mimi, unakuwa unaitwa mchoyo. Na nasikia Wasafi wanamuita jamani mtoto wangu Zuchu, wanamuita Google. Nasikia Nasibu akiwa anaongea na huyu anajibu yeye, Zuchu mwanangu, Zuchu usiniangushe. Bado unaona nafasi ya kujirekebisha.
So kama ulivyosikia Maimartha anavyosema kuhusu Zuchu, Zuchu ni mchoyo, Zuchu hawapendi Esma na Mama Dangote, Zuchu anajitenga, anataka maisha ya peke yake, hataki kuungana na wenzake, amewakuta pale lakini anataka kuwatenga. Kwa hiyo hicho ndicho kitu ambacho labda kinaleta farakano kati ya Mama Dangote, Esma na Zuchu. Wanataka Zuchu akinunua ndala anunue pia nne, sijui nini, yani awatreat kama ambaye ni ndugu zake wa damu, na labda Zuchu yeye hataki maisha hayo, anataka yale maisha ya pekee, anataka yeye na Diamond Platnumz, baby na baby. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yanaendelea kulingana na Maimartha. Kwa hiyo wewe mtazamo wako ni upi? Niandikie hapo kwenye comment section. Alafu usikose kusubscribe hapa Mkaza TV kwa taarifa nyingi kila wakati.